Na moja kwa moja mtazamaji wa Nakivona Media upo live kupitia Kipute Viwanjani, na kubwa zaidi ni shamra shamra kuelekea Mapinduzi Cup, moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kweli kweli, na sisi kama Nakiviona tukaona tufanye jitihada za dhati kuwatafuta miongoni mwa wadhamini ambao wameweka nguvu kwenye shindano hili la Mapinduzi Cup, na hapa tumemtafuta mdau wa maendeleo, mkurugenzi wa City College na kiongozi mkuu wa Users Association ambaye tunazungumza naye hapa moja kwa moja kupitia Kipute Viwanjani. Nani ni Shabani Mwanga ambaye leo tupo naye hapa katika studio za Nakivona Media. Shabani, upo moja kwa moja kupitia Nakivona Media.
Naam, habari za jioni.
Hapa habari zetu ni nzuri na kubwa zaidi iliyotufanya tukutafute ni kuhusiana na swala zima la Mapinduzi. Wengi wanajua City College imekuwa kifua mbele kuweka nguvu, lakini tumepokea jumbe nyingi, wengi wakataka kufahamu kabla ya kuelekea katika mada kuu ambayo tumeiweka mezani. Wengi wanataka kufahamu Shabani amekuwa akizungumzwa sasa ni kiongozi mkuu wa Users Scholars. Hili kwanza tunataka kulifahamu kiundani kabla tuja kwenda kwa kile ambacho tumekutafuta nacho Shabani.
USES Scholar Association manake ni University College of Education Zanzibar Association.
Naam.
Hiki ni chama kilichoundwa na wasomi waliosoma chuo kikuu cha kimataifa Afrika Khartoum campus ya Zanzibar. Wameunda taasisi ambayo itakuwa ikifanya mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo walinichagua mimi kuwa kiongozi wao mkuu. Kwa hiyo cheo cha juu sana katika taasisi hii kinatambulika kama kiongozi mkuu wa chama.
Kwanza tukupongeze kwa hilo. Ni wasomi wengi ambao wamesoma katika kampasi hiyo, lakini ukaonekana Shabani unaweza kukiongoza. Labda matarajio ya taasisi na tuseme malengo makuu ni yapi Shabani?
Kubwa ni kuisaidia jamii. Malengo makubwa ya wasomi siku zote ni kuisaidia jamii. Kwa hiyo USES Scholars Association lengo lao kubwa ni kuisaidia jamii, lakini pia kuisapoti serikali kwa kazi kubwa ambayo inaifanya. Kwa hiyo hayo ndio malengo mama, kwamba ni kusapoti chama cha USES kipo kwa ajili ya kuisaidia jamii, lakini pia kutoa sapoti kwa serikali yake.
Asante sana Shabani. Sasa tuelekee pale visiwani Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. City College wamekuwa kifua mbele katika misimu yote ambayo Mapinduzi yanakuwa yakirindima. Msimu huu je, City College tutawaona kama wadhamini wa Mapinduzi Cup kwanza?
Awali ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni duru nyingine tunasema au ni mzunguko mwingine wa Mapinduzi Cup.
Naam.
Na kwa kifupi tu tumealikwa kama wadhamini na tutakuwepo, japo safari hii mashindano kwetu ni magumu sana.
Naam.
Ni magumu sana kwa sisi ambao tunaotoka bara, kwa sababu yatachezwa Pemba sasa hivi. Tumepata taarifa kwamba mashindano yatafanyikia Pemba. Sasa Pemba ni mbali, lakini City College kwa hali na mali tutakwenda Pemba.
Sasa miongoni mwa taarifa ni kwamba mashindano ya duru hili kama ambavyo umeyaita yatashirikisha zaidi timu za taifa kama City College katika kile ambacho mlikuwa mkikifanya kwa maana ya kutoa mchezaji bora wa mchezo, lakini best fair play, jambo ambalo lilikuwa linatunza zaidi usalama wa wachezaji. Kuna kipi kingine Shabani Mwanga kupitia City College wamekiandaa kuelekea katika mashindano haya katika duru hili?
Tumekuwa tukisupport sana wachezaji, na ikumbukwe kwamba FIFA wana advocate au FIFA wanashawishi zaidi usalama wa wachezaji uwanjani. Mchezaji anatakiwa angalie usalama wa mchezaji mwingine. Hii ni kauli mbiu au ni jambo kubwa sana kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo sisi tukaona tuende nalo na tulisapoti kwa nguvu zote. Ndio maana unaona tunatoa mchezaji mwenye nidhamu Uwanjani, kwa maana the best fair play, na hilo limeleta manufaa makubwa takriban tangu tumeanza kushiriki mashindano haya na hicho kipengele, wachezaji wamekuwa wako makini sana huku wakijua kwamba baada ya mechi angalau wanaweza wakatoka na kitita cha fedha kutoka City College. Hilo limepelekea basi usalama wa wachezaji kuwa mkubwa na kupunguza injury zilizokuwa zikitokea unnecessarily. Kwa hiyo tutaendelea nalo, lakini kikubwa ambacho tunakiangalia kama kinawezekana kukifanya mwaka huu, tunahamia pia kwa marefarii. Tunaenda kuangalia marefarii bora na malinesmen kwa sababu wamekuwa wakisaulika sana. Lengo letu sisi ni kuhamasisha na kuleta shamra shamra, ujue haya ni mapinduzi matukufu Zanzibar, na hizi ni shamra shamra za mapinduzi. Kwa hiyo kazi yetu si ni kuyafanya mashindano haya yanoge, sisi tunaenda kuyanogesha. Kwa tutaangalia kwa upande wa marefari, lakini hapo baadaye tunataka tuone kama tunaweza pia shabiki bora ambaye atakuwa akipatikana naye atakupata zawadi.
Hili Shabani unalifanya kwa kiasi kikubwa, labda matazamio yako ni nini ukiacha kunogesha haya mashindano, Shabani Mwanga?
Haya ni mashirikiano, tunaendelea kusimika, lakini tunaendelea kuimarisha mahusiano yaliyopo kati ya vyuo vya City College na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia mashirikiano yaliyopo kati ya City College na Wizara ya Michezo na Habari Zanzibar. Lakini sivyo tu, ni mashirikiano makubwa yaliyopo kati ya City College na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFFF. Haya ndiyo ambayo yanafanya sisi tuendelee kusapoti michezo Zanzibar, na hicho ndicho ambacho tunakitaka sana, kwa sababu kubwa ni mashirikiano na kuweka ule uzalendo mbele. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuendeleza mashirikiano yetu, lakini pia kuendeleza udugu wetu Zanzibar ikiwa ni sehemu ya muungano.
Umekuwa ukijitoa sana kwenye masala mazima ya kijamii, lakini pia tumeona mwamko mwa watu wakisapoti kile ambacho unakifanya. Kwa upande wako Shabani, mapokeo yale kwa upande wako unayapokea kwa namna gani, Shabani?
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanaelewa, watu wanakubali ninachokifanya, tunasema alhamdulillah, kwa sababu hilo ndio lengo kubwa. Kwanza ni kuhakikisha kwamba jamii inayokuzunguka watu wako wanafurahia uwepo wako. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia ni sadaka, lakini pia ni kuweka mashirikiano mazuri. Unajua kadri siku inapoingia kifilosofi tunatakiwa tuongeze marafiki na kupunguza maadui. Kwa hilo ndilo kubwa, nafarijika sana. Alafu cha pili, unajua tumekuwa tukiwazungumza watu mashuhuri duniani wengi sana.
Ndio.
Tulikuwa tukizungumza akina Kwame Nkrumah, tumezungumza akina Nelson Mandela, tulikuwa tukiwazungumza akina Nyerere. Ni kwa nini watu hawa walizungumzwa? Ni kwa sababu watu hawa waliivisha jamii, watu hawa waliisaidia jamii, jamii ikawaiva. Kwa nini sio sisi? Kwa nini sio Shabani Mwanga awe Kwame Nkrumah au awe Nelson Mandela awe Nyerere siku moja? Why not?
Inawezekana. Shabani, mwamko mkubwa wa mara baada ya tizi yako ambayo iliruka moja ya vituo bora vya matangazo Tanzania, hapa nazungumzia Azam TV katika kipindi cha Mizani ya Wiki. Tumeona video nyingi ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha nyumbani kwenu Hai wakiwa na mwamko mkubwa, wengi wakiacha kuitazama mechi ambayo jana inaruka na kutazama kile kipindi ambacho Shabani alikuwa miongoni mwa wachambuzi ambao walikuwa wakichambua mada iliyowekwa. Shabani, unadhani ni kitu gani kinawavutia zaidi watu wako wa nyumbani kukutazama, Shabani?
Kikubwa ni utekelezaji. Unajua huwa anasema kwamba tekeleza jambo japo kwa udogo wake. Wewe kama unaweza kufanya jambo dogo litekeleze kwenye ubora wake. Hilo nadhani ndio najivunia kwamba mimi narudisha kwenye jamii, lakini kile kidogo ambacho ninacho ndicho nachokirudisha na jamii inafurahika nacho.
Sahihi.
Unajua katika nchi yetu serikali inafanya mambo makubwa sana. Unajua serikali inaweza ikajenga barabara, serikali inaweza ikajenga hospitali, serikali inajenga shule, inaleta walimu, Inaweka madawati, lakini unaweza kukuta mwanafunzi hana kiatu pale kwenye ile shule.
Sahihi.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba la jambo lile kwa mwanafunzi ni zito sana kuliko kuwepo shule, kuwepo na madarasa. Sasa sisi tunachokifanya ni kwenda kuondoa ile adha ambayo mwanafunzi anayo kwa kumnunulia viatu, kwa kumnunulia uniform, lakini wakati mwingine pia kuwatafutia tiba. Hivi karibuni tulikuwa na program maalum ya kuisafisha Hai na kuifanya Hai kuwa salama dhidi ya matumizi na ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulichukua vijana wengi tukawapeleka sober house, na wale vijana kweli wameenda kutibiwa na wamepona. Walipopona nimewachukua nikawasambaza maeneo tofauti na pale Hai, kwa sababu niliamini kama walipata yale matatizo yakiwa Hai, ukiwarudisha wanaweza kurudi kule. Kwa hiyo jamii inaona kile ninachokifanya, jamii inaona ni jambo ni mambo madogo sana, lakini yenye manufaa na yanayo itatiza jamii na jamii inanufaika nacho. Nadhani hicho ndio kikubwa ambacho jamii ya wilaya Hai, watu wa wilaya Hai wamekuwa na mvuto nacho. Si jambo kubwa, ni pale unapotekeleza kile unachoahidi, japo ni kidogo.
Shabani Mwanga ameonekana akijitoa zaidi katika marika yote, wameonesha wakiwa pamoja na yeye, hasa vijana ambao wako Hai, jambo lilofanya mpaka wanasanaa wakaamua kutenga muda kwa ajili ya kusapoti kile ambacho unakifanya. Si nyimbo zaidi ya 5 ambazo nimepata kuzisikia kupitia masikioni mwangu. Shabani, ni kitu gani cha ziada kwa vijana hasa wa pale Hai amekifanya jambo ambalo limefanya vijana kuendelea kuvutika kusapoti kile ambacho wanakifanya?
Taifa lolote ambalo lipo imara ni taifa lililowekeza kwa vijana, na mji wowote ambao unataka kuendelea lazima uwekeze kwa vijana. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwachukua vijana wa Hai nikiamini kwamba mafanikio ya vijana wa Hai ni mafanikio ya mji wa Hai, mafanikio ya vijana wa Hai ni mafanikio ya wazazi wao na watu wote wanaozunguka wilaya Hai. Tunasema kwamba vijana ni taifa la leo, vijana ni taifa la kesho, vijana ni taifa la baadaye. Maana yake ni nini? Tuwekeze zaidi kwenye vijana. Na wilaya Hai vijana ni wengi wenye vipaji, ni wengi wenye uwezo. Kwa hiyo usipowasaidia, usipowasupport, ni kwamba unakuwa umetelekeza nguvu kazi ambayo ilikuwa inatakiwa isapotiwe. Tumeona kwenye sanaa za kuigiza vijana wako pale, na hivi karibuni tumezungumza na baadhi ya wasanii nguli kuona ni jinsi gani wataweza kuwasaidia wale vijana wa pale Hai, lakini kuna ambao wana uwezo wa kuimba, tutaangalia ni jinsi gani ya kuwasapoti. Lakini pia kuna vijana ambao wapo kwenye michezo, tumewaona kupitia mashindano mbalimbali ambao tunaendesha pale wilayani Hai, tumeona kuna vipaji vingi sana vya wachezaji, nao pia tumewachukua kwenda kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kwenda kucheza soka kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa zaidi ni hicho, kuwekeza kwenye vijana. Mimi nimeamua kuwekeza kwenye vijana nikiamini kwamba vijana ndio wenye maamuzi ya taifa lao. Nchi yoyote unayoiona, uprising zozote unazoona zinatokea, mapinduzi yote unaona yanayotokea kwenye nchi mbalimbali yanasababishwa na vijana. Kwa hiyo ukiwaweza kukaa na vijana vizuri, ukaweza kuwawezesha vijana vizuri, taifa hilo linakuwa ni taifa bora na eneo hilo linakuwa ni eneo bora. Hivyo nimeamua kuichukua sehemu ya wilaya Hai kama sehemu yangu ya uwekezaji hususan kwa vijana.
Shabani, umezungumza vizuri na timu yetu inaendelea kututupa mkono hapa. Labda katika vile ambavyo vimetolewa kwa maana ya nyimbo ambazo zilitoka kwa ajili ya kusapoti au kuunga mkono na nyingine zikushukuru kwa kile ambacho ulikuwa umekifanya. Hawa vijana kupitia hizi nyimbo, kuna lolote ambalo Shabani atalifanya kuunga mkono nyimbo hizi kwa maana ya video ama kuzitengenezea mazingira yote kwa vijana kupaa kutoka sehemu walipo kuelekea sehemu nyingine?
Nyimbo za Shabani Mwanga ni ndogo sana. Wale vijana wana nyimbo nyingi sana ambazo ni za kishujaa, ambazo zinaweza zikawafikisha mbali, na tumeshaanza utaratibu wa kushuti videos ambazo zitaendana na nyimbo zao.
Ndio.
Hizi za walizomshukuru Shabani Mwanga, walizomsifia Shabani Mwanga, nimeona ni ndogo sana kulinganisha na nyimbo walizonazo walizozifanya kama project zao. Na tumekaa pamoja, tumeangalia jinsi gani ya kuwasaidia. Tayari mpango na tayari mpango wa kuingia site kwa ajili ya kushoot video kwa ajili ya hizo nyimbo upo, lakini pia kuzitambulisha kwenye medani za kitaifa tumeanza kufanya mchakato huo, zipo, lakini pia kuwakutanisha na manguli wa sanaa pia tayari tulishafanya. Kwa vitu vyote vimesharatibiwa, ni masuala ya muda tu. Hakika vijana wa Hai watanufaika sana.
Asante sana Shabani, nashukuru kwa muda wako, lakini tunaendelea kukualika katika studio zetu pindi ambapo utapata nafasi kabla Ya kuelekea visiwani kwa ajili ya kombe hili la Mapinduzi Cup.
Asante sana, tutatafuta namna tutaonana studio kabla hatujaelekea visiwa vya karafuu. Sasa hivi ni Pemba.
Asante sana jamani.
Asante sana.
Na ni Shabani Mwanga, huyu ni mkurugenzi wa City College, lakini pia ni kiongozi mkuu wa Users Association ambayo ni taasisi ambayo inashirikisha wasomi wote ambao walisoma campus ya Khartoum ambayo ikupatikana pale visiwani Zanzibar. Kitanabaisha mambo mengi zaidi, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo linahusisha ligi ya Mapinduzi Cup ambayo limezungumzwa na kwa hivi sasa zitakwenda kushiriki ni timu za taifa, na yeye akasema bado ataendelea kuunga mkono katika kile ambacho kilikuwa kinafanywa, lakini kubwa zaidi ni tuzo ya marefarii kuelekea katika michuano hii. Hii ni Nakivona Media na hiki ni Kipute Viwanjani. Endelea kuifuatilia Nakivona, subscribe, like, share vile uwezavyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ndani na hata nje ya mipaka Tanzania. Mimi ni Rashid Mchome, the heavyweight champion.